Mbali na hayo ya COVID, tuangazie mengine kwamba serikali inatafuta njia za kuangamiza kabisa mmea wa Prosopis Juliflora kwa jina maarufu Mathenge ambao umeenea haswa katika zaidi ya kaunti 20 za humu nchini. Mmea huo unadaiwa kuharibu aina nyingine za mmea, hivyo kuacha watu na pia mifugo katika hali ya kuhangaika.
Ni sherehe za maadhimisho ya siku ya kimataifa kuhusu vita dhidi ya kuenea kwa jangwa na ukame katika eneo la Eldume, kaunti ya Baringo. Waziri wa mazingira na ustawi wa misitu Keriako Tobiko akitumia fursa hiyo kuangazia hatari zinazotokana na mmea wa mathenge.
1 million acres of land in this country is now colonized by Prosopis. And it is spreading at the rate of 15% per year.
Tobiko akitoa hakikisho kwamba serikali imejitokeza na suluhu la kutokomeza kabisa mmea huo ambao unafahamika kwa jina la kisayansi Prosopis Juliflora.
National Strategy in Action and Action Plan ya kumaliza mathenge Kenya mzima. Na the way to do it ni kuitumia, including production of charcoal.
Kwa wakati huu, mmea wa mathenge unasababisha hasara katika jumla ya kaunti 20 ikiwemo kaunti ya Baringo ambako jamii za wafugaji wa kuhama zinazotegemea mifugo kwa shughuli zao za kiuchumi zimeathirika pakubwa.
Na tulienda kotini kwa ajili ya hii mambo ya Prosopis. And kotini iliamua kwamba Prosopis is a weed, sio miti. Na hii weed iko kwa shamba ya mwenyewe, sio forest ya serikali.
Mmea huo unadaiwa kuletwa nchini Kenya mwaka wa 1973 kutoka Brazil.